Members, I prefer to go back to the topic of today ambayo ni finance bill. Tulisema ya kwamba
Order, order, members, order, order.
wananchi order. Tulisema ya kwamba kusema ya kwamba tuna support serikali si kusema ya kwamba hata mahali inakandamiza wananchi tuna support na tunalala na serikali. Hiyo tulisema ya kwamba mahali serikali inaenda wrong tunakosoa serikali tukiwa ndani ya serikali. Tunasema ya kwamba walimu wa chekechea wasikize wisdom ndio wakuwe na information ya kuongea kesho. Tunasema ya kwamba serikali ikifanya makosa kama inakandamiza raia, pia sisi ambao tunasema serikali ikubalishwe ifanye kazi, tuko na jukumu ya kutetea wananchi tukiwa ndani ya serikali. The current finance bill as proposed is not favorable to the people of Kenya kwa hii economic situation ambayo tuko, kwa sababu sincerely speaking, President William Ruto tunakuambia hivi, hatuja kusupport kwa serikali tuseme ya kwamba hii finance bill yenye inakuja ikiwa vile iko tutakubaliana naye, kwa sababu the current finance bill, niwaambie ukweli wananchi, is worse kuliko any other previous finance bill we have had before. Na tunasema kama wananchi, what is the need of the finance bill by the way? Si tukue tu hatuna finance bill, tukue na permanent finance act yenye itaenda for 15, 12 or even 30 years ambaye haitasumbua wananchi, na tukue na serikali ambayo inafanya kazi. Who told you, Mr. President? Mimi niko advice, niko kwa serikali mimi hata nilisema juzi hapa, wale watu wanakosoa serikali wakiwa nje ndio wanafanya makosa, kwa sababu ukiwa ndani unasikizwa zaidi kuliko ukiwa nje. Wewe President William Ruto, it is not a must you raise revenue by raising taxes. Si lazima ya kwamba ndio upate revenue enough you raise excess taxes ambaye zinalemea wananchi wa Kenya. Kukusupport itakuwa ngumu. Hii kazi umetupatia inakuwa ngumu. You can initiate other policies na programs na mambo ingine kama industrialization ambayo itasaidia Kenya iweze kujenga tax, nchi iende mbele, kwa sababu sasa hatuna pesa kwa mfuko. Sasa ukienda kututax ile kidogo tuko naye, kila kitu ina raise, tuta survive how? How are we going to survive? So tunasema hivi Mr. Speaker, kwa sababu hii finance bill ni ya wasomi. I'm an engineer, I'm not an expert on finance. Lakini kwa maoni yangu, layman's maoni ni kusema hivi, nyinyi wananchi wa Kenya mkatae hii kitu. Mimi niko kwa serikali, lakini nawaambia mkatae hii kitu kwa sababu nyinyi wenyewe mkuja na solution. You advise the government, hii serikali tunaingia ndani tusaidie, imelemewa na kazi, hakuna maneno ya kuficha. Hii serikali tuingie tusaidie kufanya kazi. A young man like this one ako na information mzuri sana.
Mulamba.
Muramba.
Honorable Mulamba.
Muramba ako na information, aingie kwa serikali, wacha kushautia huku, ingia kwa serikali usaidie serikali na information ambaye hawana, ndio wananchi wafaidike na kazi. Our bottom line hapa ni kusema hivyo, wananchi wafanyiwe na tunashukuru sana Mr.
Kazi.
Speaker,
Thank you very much, Engineer Ruku.
tunasema serikali ifanyie Wakenya kazi na tumeingia ndio tuwasaidie ile kazi wameshindwa.
Senator Kiambu County, Senator mtarajiwa. UDA.
Mr. Speaker,
Engineer, kindly.
Mr. Speaker, mambo ya finance bill ni kitu ambayo inafaa kikao ianze saa 6, maana hii ni mchakato kubwa sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukienda pale Naivas ununue kalamu peke yake, na watu mkuwe very keen na hizo marisiti, mkienda pale mnakwanga mmewekewa pale ndoo, saa zile unatoka tu drop hapo. Be very keen with that receipt. Ukiangalia ile ushuru ambao watu tunaacha pale kwa hizo supermarket peke yake ambao unaweza ona pale kuna ushuru mingi tunawacha. So kwa hivyo Mr. Speaker, even if you are in the government or you are outside the government, hii pesa ambayo tunataka tunatoa ni pesa ya maana sana. This time lazima tukuwe na conversation between the public and all stakeholders, parameters wakuje pamoja tuone hii pesa inatoka ngapi na deni imelipwa namna gani, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we have almost 100 parastatals za serikali na hizo parastatals zote zina produce pesa. Kwa hivyo tunataka kujua ni parastatals zinatoa biashara gani na inaingia ngapi na inaenda wapi.
Hao watu ambao wamesimamia parastatal za Kenya, MDs wote, ukikuta hao watu wote ni watu wanajirudia tu kwa hizo maofisi na wengi ni wazee. Mr. Speaker, ukienda kwa bodi za hizo parastatal, hiyo watu wote hakuna vijana. So kwa hivyo there is a lot of things going on. Tunataka kujua kwa nini tunaendelea kukopa, na hiyo kukopa yenye nakuja nafanya kazi gani? We are in the government but we must be very concerned. Wewe usikuwa ati kwa maana niko kwa serikali, I don't care about tomorrow, Mr. Speaker. Therefore, kwa hivyo mimi mwenyewe naweza niko hapa na pesa yangu, na vile niko na pesa yangu, I must be very responsible with that money. Kama siko responsible, hata kama ni pesa yangu, even if it is a shilling, najua kila mtu hapa ako na pesa yake, hata kama ni shilingi, ni shilingi 10, ni 100, that is your money ambayo uko nayo kwa mfuko. Huwezi lazima kukaa nayo hivyo kiholela holela bila kujua umenunua kibiriti kiasi na kesho hii kibiriti itaenda muda gani. So kwa hivyo as far as we are here agitating for the government, tuna support serikali, lazima tukuwe concerned na mambo ya finance bill na tuone venye naenda. And very soon, Mr. Speaker, there is a lot of nini MD wa parastatal ambao wako very corrupt. Mimi nawaambia ile kitu tunafanya, hata kama ninavaanga picha ya president, kama wewe ni mkubwa umesimamia parastatal yoyote na una deal deal hapo, unacheza cheza, unajua watu tuna consult pale na Ruto, ati oh, Ruto amefanya hii, ameleta hii, na iko watu hapa chini ya kitanda wanacheza cheza na pesa yetu. Kama ni mkubwa wa parastatal yoyote ya serikali, kuanzia kwa Kenya Railway, Kenya Ports Authority, nini Kenya Pipeline, hizo zote sisi tutakukujia na tukwambie hii umefanya hii na umeleta hii na kwa nini hii imeondoka. So kwa hivyo tunaanza kung'ang'ana na nyinyi, na ukikataa tutafanya civil arrest. Mambo ya kukula hapo Mr. Speaker, acha nikwambie, pesa iko, pesa iko, pesa iko, pesa iko, raia angekuwa anateseka kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi wakati nimeingia kwa serikali ndio nimeona hii maneno. Wakati nilikuanga nje sikuwa ninaona. So kwa hivyo ninawaona, wanawaomba wananchi wenzangu mwingie katika hii serikali. Na kama napenda kutumwa kwangu, kama tulikuwa na wewe ndani ya serikali, wewe mwenyewe ukaruka ukaenda nje, siku hizi unatafuna miraa, shauri yako.
Sawa.
Overview, general overview of our economic position as a developing country, not developed country, a developing country with very dirty politics, the politics that are supposed to have stopped long time ago. You can imagine a president who was sworn in a week ago, a group of politicians are saying that the president who was sworn in a week ago is not performing. He's not performing a week ago, surely. Which type of a country is this? So, in real sense, lazima wakati mwingine wa Kenya pia sisi tukue wazalendo na tuanze kutame the National Assembly group, because hawa wabunge pia ndio wenye wameongezea msumari moto kwa hii kidonda ambayo tuko nayo. Mwisho, mambo ya immigrants. Siku hizi hata nikipita hivi Ngong Road nakutana na Mkongo anauza kahawa, nakutana na Mburundi, I mean sorry, nakutana na Mkongo anauza nguo kutoka Gikomba za mtumba, nakutana na Mburundi anauza kahawa, nakutana na Mrwanda ndio anafanya kazi kwa club. So it's something that is hata Wakenya wenyewe wanashangaa. By the way, for your own information, ukienda Uganda ambao wako na food security, Uganda wako na food security by the way, sisi hatuna food security. Ukienda huko wewe kama Mkenya, walazima wakuonesha ya kwamba Uganda iko na sheria zake. Hata Wakikuyu ambao wanaventure kwa biashara kwa wingi hawezi fika Uganda na apewe hiyo freedom ya kuuza foodstuffs kama venye wanauza hapa Kenya. So ni vizuri pia tuangalie hiyo mambo ya migrants na Kenya ni high time that wabunge wakuwe serious na legislation na watengeneze sheria ambayo itasaidia mwananchi na warudishe ile hadhi ya Kenya ambayo tulikuwa tunatarajia tukue nayo. But most important thing, marekebisho ya ufisadi ambayo imefika 80% iko kwa political class. Wakae chini, this one I repeat each time, watume wabunge wao from the PG waende watengeneze sheria ya kurekebisha ufisadi ambayo tuko nayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Thank you. You have proved me wrong. Asante. Asante sana. I think we are proceeding well. I wanna